Jina langu ni Charles Sylvester, mimi ni mkazi hapa Sumbawanga, najihusisha na mambo ya kijamii pamoja na utunzaji wa mazingira. Kulingana na mada hii ya kuangalia usawa wa kijinsia kati ya mwanaume na kitu gani kifanyike ili kuleta usawa ambao uko sawia kati ya mwanamume na mwanamke, nafikiri tunatakiwa tuangalie swala vile vile la sheria. Masuala ya kisheria nafikiri wanasema wale wataalamu wa sheria wanasema kwamba sheria nyingi sasa zile za mambo ya ndoa, sheria za mwanamke, sheria za zile wanavyosema matrimonial laws waziangalie kwa sababu zina conflict sana na vile vile zina conflict na maamuzi ya kimahakama. Saa nyingine maamuzi ya kimahakama, mimi kwa maoni yangu naona saa nyingine maamuzi ya kimahakama pamoja na sheria zinavyosema vimekuwa vikichangia kwa kiasi kikubwa kutokuonekana ule usawa. Kwa mfano, kuna swala moja ambalo naliona mara nyingi ambalo tafsiri yake nafikiri tunaweza tukaangalia maeneo mengine, tafsiri yake ukiisoma kwenye sheria na jinsi maamuzi yanayofanyika mbalimbali, ukienda kwenye mahakama, ukiangalia kesi mbalimbali, utaona kabisa kwamba ina mchango mkubwa sana wa kutokuleta usawa wa kijinsia. Tunaposema jinsia, kuna jinsi mbili, me na ke. Kwa hiyo tunaposema usawa, kuwepo na usawa ambao hautaleta mashaka ya aina yoyote. Sasa kwa mfano kwenye swala hili ambalo limekuwa likionekana sasa hivi kwenye jamii, pale unapotokea labda wanandoa wawili wanatalikiana, mgawanyo ule wa mali. Kwa mfano labda watu wameingia kwenye ndoa, wote wakiwa na kipato, wanatengeneza kipato, labda pengine mwanaume ni mfanyakazi, anaingiza kupata kipato kupitia mshahara, na mwanamke labda ni mjasiriamali au mfanyabiashara, wanaingiza kipato wote. Lakini pengine unakuta labda mwanaume ndo anachangia sana katika kuihudumia nani familia. Unakuta ada za shule analipa yeye, kama umepanga nyumba analipa yeye, chakula analipa yeye, pesa ya mama yeye haihesabiki. Na yeye hiyo ni kutokana na kwamba usemi ambao uliopo na tafsiri mbalimbali ambazo zimekuwa zikionekana za kisheria kwamba kila anachokipata mama ni chake tu, lakini ambacho anakipata baba ni cha familia nzima. Aya, hapo hapo ikatokea hawa watu wawili wakafanikiwa labda wakajenga wote, baba akatoa akawa anatoa sehemu ya ile pesa anayoipata kutoka kazini kwake akaingiza kwenye kujenga. Mama ile pesa anayoipata kutoka kwenye kipato chake, kwenye ujira wake ambao ni halali, ile anaipeleka moja kwa moja kwenye kujenga, haichangii kwanza pale nyumbani, anunui chakula, alipi kodi, alipi nani bili za nyumbani, baba anafanya vitu vyote. Kama kuna mfanyakazi, baba analipa vile vile, anamlipa ule mfanyakazi. Sasa itakapokuja kwenye swala la mgawanyo wa mali, na hili ndo limekuwa likileta matatizo mengi sana.
Simeshamalizana.
Kesi nyingi ambazo tumeziona, mali ile ambayo imechumwa na baba ndo inawekwa kwenye kugawanwa, na mali ile iliyochumwa na mama ile haigawanyi tena, endapo lile jina litakapokuwa limeandikwa la mama. Lakini la baba, hata kama limeandikwa la baba tu, ile mali itagawanywa kwenye familia. La mama likiandikwa la mama, mara nyingi imetokea hiyo mali haihesabiki kwamba ni kwa hata watoto, labda tu mama atokee kwamba awe na huruma baadaye aje, lakini hata watoto kama kutatokea mgao kwamba wagawiwe na watoto, ile mali imekuwa ikionekana. Sasa hili tunasema linaleta conflict, halileti usawa. Kwa sheria hapa zinatakiwa ziangaliwe na ziongee moja kwa moja, wala zisianze kuyumbisha sijui nini, ziseme mali inayochumwa kwa pamoja au inayochumwa wakati wa ndoa, wanandoa wakiwa pamoja, iwe ya mke, itamke au maneno, iwe ya mke au isiwe ya mme, au iwe ya mme, hiyo mali kama kugawanywa, itakapogawanywa igawanywe kwa usawa. Aidha Yule aliyekuwa anaizalisha moja kwa moja ni mwanaume au mwanamke, kwa sababu kuna wanaume na wengine ambao wako ni kipato chao ni kidogo, si ndivyo? Nao hao waangaliwe kisheria waweze kuwa wanapata ule mgao, na hapo wakifanya sheria zikifanya hivyo na maamuzi yakiwa yanatoka hivyo, huo ndio utasema usawa. Kuna swala labda ambalo wanasema kwamba mama pengine baadaye huwa anakuwa na majukumu ya kulea watoto. Hapana, kwa sababu sheria zetu ziko clear kwamba mnapoachana majukumu ya kulea watoto huwa hadi mwanaume anapewa hilo jukumu.